Binti alikuwa anapigwa na baridi, akataka kuvaa koti aliloachiwa na bibi yake.
Nahisi kuna kitu kiko ndani ya koti.
Alichana mkono wa koti na mkasi kwa kono lake la kulia akakutana na kitabu. Bibi yake alikuwa amemwachia dola 421,000 za Kimarekani ndani ya koti. Binti alilia machozi ya furaha. Bibi yake alianza kumwekea hela benki kutoka siku aliyozaliwa. Bibi yake alipeleka hela ya mwisho benki miezi 2 kabla hajafariki.
Ndio maana bibi aliweka vitunguu saumu vingi sana kwenye nguo zake.
Bibi alipaka vitunguu saumu kwenye nguo kwa kuwa alijua harufu yake itawakera watu wote humu ndani kasoro huyu dada. Kutoka utotoni huyu binti alikuwa hakerwi na harufu ya vitunguu saumu. Alikuwa anamkumbatia bibi yake kwa furaha.
Bibi, napenda harufu ya vitunguu. Nikiwa mkubwa nataka kunukia kama wewe.
Bibi alijua akishafariki mtu pekee atakayekubali kurithi nguo zake ni mjukuu wake wa kike. Mjukuu wangu, nikifa nguo zangu zote utarithi wewe. Baada ya bibi kufariki, binti alifukuzwa nyumbani kwao, akaenda kupanga nyumba akiwa na nguo za bibi yake. Alipokuwa anajisomea alipigwa na baridi la Arusha lilikuwa limechanganyikana na baridi la Mbeya. Aliamua kuvaa koti zito aliloachiwa na marehemu bibi yake, akakutana na kijitabu cha benki. Alilia machozi ya furaha, hata hamu ya kujisomea iliisha. Binti alivyokuwa anasoma kile kijitabu, aligundua kuwa bibi yake amekuwa akimwekea hela benki kwa miaka 18 mfululizo. Bibi, ulijuaje kuwa ndugu zangu wataniacha bila kitu? Siku 3 zilizopita baada ya mazishi, wazazi walianza kugawana mali zote alizoacha marehemu. Kaka wa binti alipewa nyumba na viwanja vilivyoachwa na marehemu. Urithi pekee aliyopewa binti ni nguo za marehemu pamoja na kipigo kizito.
Kuanzia leo hatutaki kukuona hapa nyumbani, katafute sehemu nyingine ya kuishi.
Mama yake aliibamiza picha ya bibi yake chini kwa kono lake la kulia. Binti alimind sana mama yake kwa kuvunja ile picha, akaiokota ile picha akaondoka. Akaenda kupanga chumba cha 7,500. Akatumia hela alizoachiwa na bibi yake kusoma. Baadaye akapata kazi. Alifanya kazi kwa miezi kadhaa, baadaye akapandishwa cheo akawa bosi mkubwa sana kwenye kampuni. Akaja kuinunua nyumba ambayo kakake aliachiwa urithi. Je, kakake ambaye ni mcheza kamari atakubali kuuza hii nyumba? Comment hapo chini kama unahitaji maelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza wa familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usisubscribe, usicomment, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangia cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini. Ukiangalia shorts utanifokea mimi ni last born wasifokea, nitapata hasira, nitafeel bad, nitafuta hiki kichannel wote tutakosa ya maburudani. Asante kwa kuangalia FredFlix TZ. Kumbuka kuna FredFlix TZ bila wewe.